Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala Sayyidina Muhammad as-Sadiq al-Wa'd al-Amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha al-ikhwata al-kiram, ma'a ad-dars al-awwal min surati Yasin. Leo tunaianza darsa ya kwanza katika suratu Yasin. Na suratu Yasin ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sadaqallahul azim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna al ihsan wajma'na ala al iman. Al ahadith muta'alliqa bi surati Yasin. Nataka kutaja hadithi zilizokuwa zimefungamana na suratu Yasin. Ayuha al ikhwatu al kiram, qabla an nashra'u fi tafsiri hadhihi surata al karima, awrada lakum طائفة من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم متعلقة بهذه السورة. Kabla ya kueleza tafsiri ya sura hii, nimejaribu kuzichukua hadithi nyingi zilizokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazofungamana na hii suratu Yasin. Kama hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia iqra'u Yasin ala mautakum, iqra'u Yasin ala mautakum. Na hii atatusaidia imamu kuwa wasomeeni suratu Yasini maiti zenu. Sijui tumeelewana? Wasomeeni suratu Yasini maiti zenu. Iqra'u Yasin ala mautakum. Wa maana mautakum, nini maana mautakum? Ay alladhina sharafu ala almauti, ndio maana nini mautakum. Hadithun akhar, ahadithun mutaaliqa bifadli surati Yasin ala alihya'u qabla alamwat. Nitasoma hadithi nyingine zinazowafaa walokuwa hai suratu Yasin kabla ya nani? Ya maiti. Hapa tumeona maiti akisomewa suratu Yasini ina nini? Inamnufaisha. Hadithun sahihun sarihun. Na ukitaka, hataki kupelekana kwa hoja nyingi, nitakupa hadithi ukaziangalie vizuri. Hadithi hizi zina mapungufu. Kabla al-amwat, hadithi Mtume anasema man qaraa Yasini fi lailatin, yoyote atakayesoma suratu Yasini usiku, ibtighaa wajhi llahi, anatafuta kwa ajili hayo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu fi tilka lailati, atasamehewa madhambi yake katika usiku huo. Sijui tumeelewana hadithi. Mtume anasema man qaraa Yasin fi lailatin, atakayesoma suratu Yasini katika usiku, ibtighaa wajihillah, akitafuta radhi za Allah, ghufira lahu fi tilka lailati, atasamehewa madhambi katika usiku huo. Mwingine atasema usome Yasini tusamehe madhambi. Naam, Qur'ani ukisoma herufi moja unaandikiwa thawabu ngapi? Sijui tumeelewana? Ukisoma herufi moja ile alifu peke yake, maana yake wewe una thawabu nyingi sana umeandikiwa. Kwa hiyo man qaraa Yasin fi laila, soma suratu Yasini usiku, ibtighaa wajhillah, kutafuta radhi za Allah, ghufira lahu fi tilka lailati, usiku huo atasamehewa. Hadithi nyingine Akhrajahu ad-Darimi an Anas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasema inna likulli shay'in qalban wa inna qalba al-Qur'an Yasin. Mtume anasema kila kitu katika maisha kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Inna likulli shay'in arus, hakika kila kitu kina bwana harusi na bibi harusi. Wa arusul Qur'an suratur Rahman, na bibi harusi wa Qur'ani au bwana harusi wa Qur'ani ni suratur Rahman. Na uzuri wake imekuja wapi? Pale Allah aliposema ndani ya Qur'ani, fabi ai alai rabbikuma tukadhiban, ile ndio imependezesha, ndo harusi wa Qur'ani. Katika hadithi nyingine Mtume anasema kullu shay'in asas, kila kitu kina foundation, kina msingi. Wa asasul Qur'an fatihatil kitab, na msingi wa Qur'ani ni alhamdulillah. Hizi ni hadithi zote sahihi. Kama hutaki kuzisoma uzisomi wewe. Wewe kazi yako umekaa kwa ajili ya ushindani tu. Ai haipo. Mbona tunaambua Qur'ani ukisoma kwa maiti haifikii? Mbona Yasini tusamee madhambi? Wewe ni dandahead, wewe ni mjinga, ukae chini ukasoma. Unajua fadhila ya Qur'ani? Kaa chini, zisome hadithi za Mtume, isome Qur'ani uifahamu, utajua Qur'ani na daraja gani. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Lakini Allah akasema watilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Sharti uwe mtu mwenye kufikiri. Ukiwa wewe mtu wa mabishano huwezi kuelewa hadithi hizi. Inna likulli shay'in qalban, hakika kila kitu kina moyo. Wa inna qalbal Qur'an, na moyo wa Qur'ani Yasin, ni Yasin. Mtume hajakomea hapo, akasema man qara'aha, atakayesoma Yasini, fakaannama qaraa alqur'ana ashara maratin, anahesabiwa kama amesoma Qur'ani mara 10. Yasini moja tu. Hadha hadithun akhar. Hadithi nyingine Mtume anasema inna fil Qur'ani la sura, kiuhakika ndani ya Qur'ani kuna sura tashaffa'a liqari'iha, inamuombea msamaha, itakuja kama binadamu siku hiyo, itamtakia shafaa, wayaghfiru, na itasababisha asamehewe, limustami'aha, yule atakayesikiliza tu. Wa hiya suratu Yasin. Yasini ikiwekwa tu kwenye kaseti ukisikiliza unasamehewa madhambi, kwa sababu Allah anasema nini? Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani sikilizeni, wa ansitu. Nini maana ansitu? Ansitu si nyamazeni, unaweza kunyamaza lakini ukawa husikilizi. Ansitu katika lugha ya Kiswahili manake pulikeni, hata mdudu akikuwasha wewe usijikune. Ukisikiza Qur'ani hivyo, la'allakum turhamun, urehemewe. Kurehemewa moja ya rehma, kusamehewa madhambi. Sharti tuvisome hivi vitu. Mtu apate thawabu kwa kusikiliza Yasin tu na kusamehewa madhambi. Ndio, ukiangalia tu ile Alkaaba kwenye TV unaandikiwa thawabu wewe. Hata ikiwa kwenye picha ukiangalia tu Alkaaba unaandikiwa thawabu. Unashangaa kusikiza suratu Yasin. Hadithun akhar, hadithi nyingine, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema man qaraa Yasin. Hii tena mwisho Ibn Abbas Hibrul Umma, ndo mwanachuoni wa ummati Muhammad, yasema Mtume man qaraa Yasin, atakayesoma suratu Yasin, hina yusbihu, wakati wa usubuhi anapoingiwa tu baada ya sala alfajiri akasoma suratu Yasin, u'tiya yusra yaumihi, atapewa wepesi wa mambo yake yote, hata yumsia, mpaka mchana mambo yake yote yatakuwa mepesi. Waman qara'aha fi sadri lailihi u'tiya yusra lailatihi hatta yusbiha, na atakayesoma Yasini jioni Atapewa wepesi wa mambo yake mpaka kuchomoze usubuhi. Usiku mzima mambo yake atakuwa mwepesi. In qara'ataha sabahan fatula nahari anta fi yusra, wewe ukiisoma asubuhi basi mchana mzima wewe utakuwa uko katika amani. Wa in qara'ataha lailan fatula laili anta fi yusra, na ukisoma usiku wewe jioni, basi wewe usiku mzima mpaka usubuhi yake mambo yako yatakuwa mepesi. Idhan la budda man an nahfadhuha, hakuna budi isipokuwa tuhifadhi. La budda man an naqra'aha sabahan au masaan, hakuna budi suratu Yasin tuisome asubuhi na mchana, au maratan fil yawm, au tafuta mara moja uisome kwa siku. Wa fi hadithin akhar, hadha hadithun maqtu' bimaana anna sahabiyan dhukira, anasema balaghani, imenifikia mimi. Sahaba anasema balaghani, imenifikia mimi, annahu man qaraa suratu Yasini lailan, yoyote atakayesoma kwamba suratu Yasini atakayesoma usiku, lam yazal fi farhin hatta yusbih, mtu huyo atakuwa na furaha mpaka asubuhi ukisoma usiku. Wa man qara'aha hina yusbih, na yoyote atakayesoma wakati wa usubuhi, lam yazal fi farhi hatta yumsi, hatoacha kuwa na furaha mpaka jua lizame. Tumsalieni Mtume. Hadhihi baadhi alahadithi sharifa allati waradat fi haqqi hadhihi suratu alkarima. Hizi nimezitaja chache katika fadhila za suratu Yasin, ziko nyingi sana, sivyo Imam? Nyingi sana fadhila za suratu Yasin. Ndio maana wazee zamani walikuwa wakituambia ukiwa na tatizo soma suratu Yasin, ukiwa na nini. Sisi tulikuwa tunaona kama jambo la nini la kawaida, kumbe Yasin ina mambo makubwa sana. Tafsiru kalimatu Yasin, nini maana neno Yasin? Wa Ethiopia tafsiri yao Yasin au wa Sudani wa zamani manake ayuhal insan, ewe mwanadamu. Sijui tumeelewana tafsiri ya kwanza. Lakini annabii alayhi salatu wassalamu fima rawahu al-Imamu Ali karramallahu wajha yaqul, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Ali asema inna Allaha ta'ala, mtume mwenyewe anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala asmani fil Qur'ani, ay samani, maana asmani maanake samani, amenita mimi katika Qur'ani Muhammadan, jina la kwanza amenita nani? Muhammad, Muhammadun Rasulullah. Wa Ahmada, na jina la pili akanita nani? Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad. Jina la tatu wa Taha, akanita mimi ndani ya Qur'ani ni nani? Taha. Na mnaiona Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Taha pia inamkhutubu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Yasin, kisha tena mimi Allah akanita ndani ya Qur'ani Yasin, jina la mtume ni nani? Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, hakika we Yasini ni miongoni mwa mitume. Anaambiwa nani? Wal Muzammil, na jina jengine Allah akanita mimi Muzammil. Ya ayyuhal muzammil, ewe Muzammil ambaye umejiguvi, sijui tumeelewana. Allah alimuita mtume Muzammil, na ndio maana kuna watu wanaitwa we Muzammil. Kisha akasema wal mudaththir, kisha akanita mimi jina jengine Mudaththir, aliponambia ya ayyuhal mudaththir, ewe Mudaththir, sijui tumeelewana. Qum fa andhir, simama uonye wewe Mudaththir. Na jina la mwisho wa Abdullah, akanita mimi Abdullah, idh kama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Hayo yote ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urida fil athari, imepokelewa katika hadithi. Kwa hiyo namba moja hapa tuna dakika zetu zilobakia 10, tuzimalize inshallah, tutakuwa tumeifungua vizuri sura, maana kipindi cha kati nategemea mimi kusafiri mwezi mzima. Lazima niseme mapema, ukimisi hizi siku utamisi na mwezi mzima. Nataka kumpeleka mzazi wangu hospitali Moshi. Kwa hiyo sasa hizi siku tuzipate vizuri za kuhesabika, lakini darsa itakuwepo. Sheikh Baruti ataendeleza inshallah. Tuseme ni inshallah. Yasin Ismu linnabii alayhi salatu wassalam. Kwa dalili hii tulioisema, Yasini maana yake ni jina la nani? Jina la nani? La Sayyidina Muhammad. Annabi alayhi salatu wassalam yadhkuru anna Yasin isman lahu. Kwa hadithi hii Mtume anasema Yasini ni kuwa jina lake, ingawa wengine wanapinga, wanakataa, wanasema haiwezekani kabisa, lakini sisi tumejaribu kuziweka hadithi. Waqad jaa fi ba'dhi tafasir, zimekuja katika tafsiri nyingine, anna Allah azza wa jalla khatabahu bihadha al-ism, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwita Mtume Muhammad kwa jina hili la nini? La Yasin. Mbili. Pili, au tadullu ala ismati nabii alayhi salatu wassalam an kulli khata. Yasin nini maana yake? Waqad fassara, tafsiri ya pili ya Yasin, wamefasiri baadhul mufassirina, baadhi ya wafasiri, imma saliman min aluyub. Yasin maana yake mtumi amesalimika na aibu. Ai anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa mtumi mtukufu wa daraja, maasumun an kulli khata'in, Allah amemkinga kutokamana na kila kosa, kila dhambi. Yani mtume hajawahi kutenda dhambi. Kuna wengine wanasema binadamu huyo, binadamu. Kwani mtume kama wewe? Mtume si wewe. Wengine wanasema mtume kama sisi tu, acha wazimu bwana. Mtume si kama wewe. Mtume alikuwa anakula kwa vidole vingapi? Vitatu. Wewe tonge yako kama kichwa cha nani? Kichwa cha paka au mbuzi? Usidanganye akasema mtume binadamu tu kama sisi. Hapana, mtume si wewe kabisa. Mtume jasho lake walikuwa akipambwa harusi, wewe jasho lako msikitini wala dhalim, tunazimia sote. Mtume si wewe. Wewe ukienda haja hapa vyooni msikitini, sote tunaziba pua, kweli si kweli? Lakini mtume akienda haja ardhi hufunguka wenyewe, kisha na ikafunga wenyewe. Hakuna mtu ambaye aloshuhudia choo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleni mtume, msiwe na chuki na mtume bana. Wewe mtume ukimfanyia chuki wewe unafikiri utapungukiwa nini? Wengine wanafurahia sasa, babake mtume na mamake motoni. Babako na mamako ndo motoni wao. Wewe mtume kheri zote alokufanyia unafurahia babake na mtume motoni? Wewe ni mjinga. Tena utatolea watu hadithi, ana wa abaka finari, mimi na babako, babangu mimi na babako wewe ni motoni. Wewe huna fadhila. Mtume unamwekea chuki ya nini? Watu wakimsifu mtume sema haifai kumsifu mtume. Sasa asifiwe nani? Kama hajasifiwa mtume asifiwe nani? Usifiwe wewe mwizi, muongo, mnafiki, mzandiki. Mtume wacha asifiwe kwa sababu kamsifu Allah subhana wa sirajan munira raufun arrahim, kachukua majina yake Allah kampa mtume. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ala khuluqin, wewe uko juu ya tabia nzuri. Kaanza kumsifu alomuumba. Husemi la ilaha illa Allah ikakamilika isipokuwa useme Muhammadan. Hizo ni jela tu, chuki tu, chuki binafsi zinaitwa kwa Mayahudi kwa kumchukia mtume wakazitoa kule la ilaha illa Allah, wakaleta kwa Waislamu. Leo Waislamu ukimzungumza mtume sana kwa umeona huyo anamtaja mtume, anampa daraja ya uungu. Nishasema huyu mtume, sijasema Mungu mimi. Ukitoa hadithi swahaba jicho lake lilitoka, akaenda kwa mtume akaambia nirudishie mtume jicho langu. Mtume akaambia hapana, peponi utapata jicho utakuwa zuri zaidi. Swahaba akaambia staki, nataka yote mawili, lirudi duniani na peponi lirudi. Mtume akaeka mate yake akalirudisha jicho lake sallallahu alaihi wasallam. Sahaba hakuna jicho lilokuwa zuri kwanza na jicho lenye kuona kama lile. Akamwambia hadithi hii hakuna bwana. Lakini mzungu akisema mzungu mtu mkubwa, ndio ile amanna bi mzungu wa kafarna bi Mungu, ya mzungu tumeamini, ya Mungu tukakufuru. Itawezekana vipi? Haingia akilini. Vitu vya Mungu sio lazima viingie akilini mwako wewe. Sijui tunafahamiana. Tunafundisha haya, jamii imepotoshwa sehemu kubwa. Leo mtume akitajwa anaonekana kama mtu wa kawaida tu, lakini mtume sharti akitajwa nitakiwa utoke machozi, ulie. Kwa Kwa hiyo maana ya Yasin, maana ya pili, waqad fassara ba'dhu al-mufassirina imma saliman min al-uyub, mtume kasalimika na aibu. Tumebakisha dakika 6. Anna an-nabiyyu ma'suma an kulli khata'in, mtume kasalimika kutokamana na kila makosa. Fahuwa salimun fi qalbi, mtume kasalimika katika nini? Fi qalbi, katika nini? Moyo. Mtume hana chuki, lakini mimi na wewe tuna nini? Tuna chuki. Salimu fi qawli, mtume kasalimika katika nini? Kauli yake. Allah aliposema nini? Wama yantiqu anil hawa, mtume hazungumzi kwa nini? Matashi yake. In huwa illa wahyun, mtume anapokea wahai. Salimun fi af'ali, mtume kasalimika katika nini? Vitendo vyake. Ndio maana mtu katika maisha yake anatakiwa ajipambe na sunna za Mtume Muhammad. Kila sunna aliyoifanya mtume jipambe nayo, kila sunna aliyoifanya mtume jipambe nayo. Kuna mijitu mingine sasa si sunna tu hiyo, huandiki thawabu wala huandiki dhambi. Wewe huna akili. Kitu alichokifanya mtume ujue ni bora hicho. Mwingine atasema jamani, tutakana tuna akili. Kwani una akili kweli we? Mtume kafanya, wewe ufanyi. Na mtume keshasamehewa madhambi yalopita na dhambi yanayokuja. Sunna za mtume ziko nyingi. Leo Waislamu inasikitisha, hatuna sunna katika kula, hatuna sunna katika kulala, hatuna sunna katika mavazi, hatuna sunna katika haia. Mtume anataka Waislamu wawe vipi? Hatuna sunna, hatuna kabisa. Tukadanganywa na watu wengine wakasema sunna jambo la kawaida tu. Tena unaona watu wanajifanya wanafuata sunna. Naam, wapendeni watu wa sunna. Sijui tumeelewana, kwa sababu wanafanya mwendo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kukaa darasani kusoma Qur'ani ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alichokifanya Mtume, masahaba walikuwa wakila tikiti. Abdullah ibn Abbas alikuwa anasema mimi nilikuwa nakula tikiti sili mpaka nimwangalie Mtume kala vipi tikiti maji, watermelon, na mimi ndo nakula. Walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wapi? Kuna sehemu kuna mti Mtume alikuwa akipita na inama. Sehemu ile watu wakawa wanafanya mambo sio mazuri. Saidina Umar radhiallahu anhu akaenda kukata ile sehemu, watu wasije wakafanya nini? Shirki, wakamshirikisha Allah subhana. Lakini masahaba jinsi walivyokuwa wakimpenda Mtume, wakipita sehemu ile mpaka kesho, kama wangekuwa hai wana nini? Anainama, kwa sababu imethibiti kwa Mtume. Sijui tumefahamiana. Mtume alipita sehemu akaenda haja ndogo, sahaba wakipita sehemu ile hata wewe hana ndogo, anasema Mtume alifanya na sisi tutafanya. Si sunna kutengeneza, ni sunna iliyothibiti. Sijui tumefahamiana. Sharti sisi katika dini kitu kiwe kimenini, kimethibiti katika Qur'an, katika hadithi. Tukiwa tafata hivi, ndugu zangu, tutafaulu sana. Tumalize sasa, nadhani tumeifungua vizuri. Tafsiri ya tatu, bil idhafa ila qawli ba'dhi almufassirin. Neno la mufassirin anasema anna hadhihi alhuruf, herufi hizi allati taftahu biha ba'dhu suwar, zinafungua baadhi ya sura, hiya min naw'i al-i'jazi ay min mithli hadhihi al-huruf nadhama al-Quran. Maana hii Yasini, mfano wa herufi hii Yasini na herufi ngapi? Kuna ya na kuna nini? Sin. Hizi anasema kwa mfano wa sura herufi hizi, na nyinyi leteni fa'atu bimithli hadha al-Quran, leteni mfano wa Qur'ani hii. Mufassirina wakatafsiri tafsiri ya tatu. Baadhuhum, tafsiri ya nne wakasema Allahu a'lam bimuradi, Allah yeye ndo anaujua nini makusudio ya Yasin. Nadhani tafsiri hizo nimalize na tafsiri moja ya tano, tuiangalie wal Qur'ani al-Hakimu, tuikate pembeni, tufunge darsa mpaka Jumatatu inkana lil umri baqiya. Tafsiri ya tano, qala ba'dhuhum, wengine ulama wakasema hizi ni research jamani, nakaa chini naziandaa na mimi kuangalia vitabu ndo nazileta hapa. Kwa hiyo kitu ninachozungumza kiko wazi, ukikihitajia nitakuonyesha. Tafsiri baadhi ulama wanasema Yasin ismun min asma'i Lahi azza wa jalla.
Yasin maana ni majina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aghlabu almufassirina ala anna Yasin, lakini mufassirina wengi wamesema Yasin ismu linnabii alayhi salatu wassalam, ni jina la Mtume Muhammad. Waqad wajjaha hadha at-tawjihi imma saliman min al-uyub, wengine wakasema kaitwa Yasin kwa sababu amesalimika na Ayub. Wayadullu ala dhalika, inaonyesha hapo walqurani alhakim, Allah aliposema Qurani yenye hikma, innaka falkafu lilkhitabu, hii kafu innaka ni kwa sababu anahutubiwa nani? Mtume. Ndio maana wakaunganisha Yasin ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qasama Allahu azza wa jalla bilquran, aya ya pili sasa, walqurani alhakim, Allah ameapa na Qurani. Subhanallah, umeona Qurani Allah anaiapia. Rabbuna subhanahu wa ta'ala yaqsimu bilqurani alkarim, anaapa kwa Qurani. Hadha alquran bihadha alqasam wasafa biannahu hakimun, Allah ameisifu Qurani kuwa ni hikima tupu. Wewe ukitaka hikma isome Qurani, ukitaka ilmu isome nini? Qurani. Man arada dunya fa alayhi bilquran, anaitaka dunia ipate maisha mazuri ajitahidi kusoma Qurani. Wa man arada al-akhirah, wa man arada al-akhirah, mtu ukitaka utajirike wewe soma sana Qurani utatajirika. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, na unataka akhira ajitahidi, anutaka akhira asome nini? Qurani. Hapa nimalize mazungumzo yangu. Hakimu tutakuja kueleza hikma nyingi tutazipata Jumatatu inshallah, lakini nimezungumza maneno makubwa. Nimesema anataka dunia asome nini? Qurani. Wazungu vitu vyote wanavyotengeneza wametoa ndani ya nini? Ya Qurani. Mahesabu mkisoma kule Spain, mtu wa mwanzo alofungua hesabu alikuwa anaitwa Ali bin Jabir. Namjua Ali bin Jabir? Ndio yule bwana katika hisabu zile zinaitwa za algebra. Si mnasoma hisabu za algebra eh? Kisha alovumbua ndege wa mwanzo na ni Muislamu, akajifunga katika kule Andalus Spain. Waislamu walivyokuwa na dola, dola ya Spain ilikaa miaka mingapi? 900. Miaka 900 ni karne ngapi? Ndogo hizo. Ottoman Empire imekaa karne ngapi? Zinakaribiana. Sasa yale mambo yote yalipatikana kule, walisoma hii Qur'ani. Ili mimi kumaliza mazungumzo yangu, nilisema mtoto mdogo, mtu mzima, kijana akiwa ana dhiki ajitahidi kusoma Qur'ani. Ukitaka pesa wewe soma sana Qur'ani. Ukitaka utajiri soma sana Qur'ani. Qur'ani hata akisoma mtoto mdogo utamwona yule mtoto ana nuru, ana furaha. Sijui tumeelewana? Chunguzeni tu. Hata akisoma mzee, Allah anasema lanuhiyannahu hayatan tayyiba, mtu ambaye atakayesoma Qur'ani tutampa maisha yalokuwa mazuri. Ukisoma Qur'ani utakuwa na maisha mazuri. Nitoe kiswa fupi ili tufunge darsa yetu. Ukitaka dunia soma Qur'ani, na ukitaka akhira soma Qur'ani. Mara moja niko nchi fulani, sina haja kuitaja maana haina umuhimu kujulikana. Muhimu fahamu la kusudiwa tu. Maana kuna wengine sasa, jamaa kwa nchi huyu kishatembea kote. Kama hujatembea hujatembea wewe. Wewe kaa hapa hapa tu. Ukiwa hutembei akili yako italala. Lakini ukitembea tafaulu wewe. Kila siku maji yenye kukaa hunuka, lakini maji yenye kutembea ne, hata mtu sasa hivi akitia kinyesi chake pale yatachukuliwa na nini? Haja ndogo pale. Lakini we kila siku umeganda hapo hapo tu, utafikiri umefungwa na mnyororo. Akili yako haitanuki. Ukitembea akili yako inakuwa kubwa, unajua watu wanaishi vipi na nini. Utajua amani inayopatikana kwenye nchi yenu, nchi nyingine hakuna. Sijui tumefahamiana? Utulivu unaopatikana, mnavyoheshimiwa nyinyi Waislamu wa hapa, nchi nyingine Waislamu hawana uhuru huo. Lakini ukiwa hapa, sisi Waislamu bado tunadhalilishwa. Hujatoka ukoona watu wanaodhalilishwa huko. Wanaambiwa adhini chumbani, waswali chumbani.
Wewe msikitini mnaadhini, mnaswali kwa jamaa, Idi mnafanya waziwazi, mpe uhuru gani? Mnatoa hutuba wala hampangiwi. Saudia hufai hivi baada ya swala kukaa mkatoa mawaidha. Saudi hufai baada ya swala mkakaa mkatoa nini? Wakimaliza tu kuswali unafungwa msikitini, tokeni tokeni tokeni. Ndio vijana walioenda kusoma kule, na jamaa ya Saudia ni hii moja, mkiswali jamaa hamruhusi kusali jamaa nyingine. Lakini walivyoenda kule jamaa wakaja wakatuambia, haifai jamaa nyingine. Kumbe hajui kule inaikwa jamaa moja ili serikali isije ikapinduliwa. Sio kuwa jamaa kidini haifai. Mkiwa nyinyi mmechelewa kusali la asiri na muko wengi, mnamchagua imamu huyu moja, mnasali jamaa. Aqalli aljamaa, Sheikh Wafiqi, Sheikh wangapi? Watu wawili. Lakini leo kwa sababu kumbe hawajui ile wameweka wenyewe sheria ya nchi yao, msikiti unafungwa. Wale mashekhe wa kule khutba za Ijumaa, mmeona sheikh katoa khutba ya Ijumaa, Sheikh Baruti katengeza mwenyewe khutba yake kule. Khutba za Ijumaa Arabuni kote, kama nasema uongo Sheikh atanambia, zinaandikwa Wizaratul Awqaf, wizara ya serikali, natakiwa mzungumze hili na hili na hili na hili, sio Sheikh Baruti tena unasoma kwenye karatasi kile kilichoandikwa. Huku nyinyi mna amani, kisha mnadanganywa na watu, afanyeni fujo, mnabanwa, Kristo amekukalieni na nini. Hizi ni fitna tu. Sijui tumefahamiana. Mnafaa kushukuru sana, hii ni neema. Tumwombeni Allah atudumishie neema hii. Tunapewa siku za kusherekea Idi zetu nini, neema. Tunamwomba Allah atudumishie neema hizi. Tusio watu wagomvi wa kupigana, sijui tumeelewana, watu wa kutukanana na viongozi na maserikali, sijui na nani. Hii si katika akhlaki ya Kiislamu. Na maneno haya sijatumwa, maana kuna wengine wanasema jamaa katumwa, sijatumwa. Dini ndio inazungumza hivi, na mimi wajibu wangu kukufikishieni. Sijui tumeelewana. Kama sijafikisha, hawa watoto wadogo watatulaumu siku za usoni. Sasa niko katika nchi hiyo, nikasikia mtu tajiri mkubwa sana anahojiwa, kisha mcha Mungu kweli kweli. Akaulizwa, wewe hizi pesa zote umetajirika vipi wewe? Akasema, mimi nilikuwa nina hali ngumu toka nimemaliza kusoma chuo kikuu, nikaanza kufanya kazi, mambo yangu yalikuwa magumu sana, nikafika mpaka miaka 50. Huyu mtu anasema ni mtu wa makamu sasa, miaka 70 na kwenda mbele, sabinati huko, anazungumza habari. Akasema siku moja nikapita msikitini, nikamsikia shekhe anatoa mawaidha, anatoa darsa, akasema anaitaka dunia basi fikra yake na hamu yake iwe Qur'ani. Anaitaka dunia, fikra yake na hamu yake iwe nini? Iwe Qur'ani. Anasema yale maneno akaniingia, na mie bado dunia nilikuwa naitaka nifungukiwe na watoto, na Mola atupe dunia inshallah. Tuseme ni amin. Allah atufungulie dunia. Rabbana atina fid dunya. Allah katufundisha tuombe dua tupate dunia nzuri katika maisha yetu haya. Ni aya ndani ya Qur'an. Wa fil akhiratu hasana, na akhira tupate nini? Mazuri. Leo mtu anakataza, haifai kupenda dunia. Wewe kama hujaipenda dunia huingii peponi. Maana hapa duniani ndo tunafanya vitendo vyema vya kutupeleka wapi? Akhera. Sharti tufahamiane jamani. Uislamu tusifanye mgumu tukasababisha watu wakatoka. Yule bwana anasema nikawa na hamu yangu mimi dunia, nikaanza kusoma sana Qur'ani na nainua mikono yangu, Allahumma ja'al hammi fil akhirah, hammi fil Qur'an, ya Rabbi ifanye hamu yangu iwe Qur'ani. Anasema ile dua nikawa naifanya, nilikuwa sijui kusoma Qur'ani, nikaanza kujifunza kama alivyosema Sheikh Baruti leo katika khutba ya Juma, akasema ukisoma aya moja kwa kila siku baada ya miaka mingapi? 17. Alisema baada ya miaka 17 Qur'ani nzima aya hii moja. Na huyu bwana anasema nikawa nashika aya moja na kwenda, mimi haikutimia miaka 17, Mungu akanilainishia Qur'ani ikawa imekaa ndani ya miaka 7. Tusemeni Allahu Akbar. Anasema nilipokuwa nasoma Qur'ani nikaanza kupata nuru, watu wakaanza kuniamini. Unajua kisha kwa mcha Mungu watu wanakuamini, watu wanapenda watu waaminifu. Bwana nina mali yangu nishikie, bwana nikawa nashika. Na wakija wananikuta nasoma Qur'ani vile vile. Anasema ilifika hatua watu wananipa pesa zao wanazitia alama. Na shida mimi nasema nzitumie, sijui. Lakini naacha vile vile, naumia na shida yangu. Wakija wanaangalia wanasema wewe tumekujaribu, tulitia alama, tulijua utazitumia utarudisha zile zile. Hujatumia, tumekupa mwaka mzima, tunakupa mtaji huu wa biashara.
Anasema nikenda nikenda mpaka mmoja katika matajiri alikuwa na mke, mimi akaniajiri niwe dereva wake na nimlindie mali yake. Hakuzukiwa mtoto. Ule tajiri alinipenda sana kwa uaminifu. Anasema siku moja napeleka gari yake vizuri, tajiri akanambia nipeleke hospitali, nikampeleka hospitali, kumpeleka tu akafa. Na yule tajiri wa pale alikuwa si mwenyeji wa pale. Anasema alipofariki yule bwana, yeye ndo alikuwa akichunga mali yake, akiangalia. Sema baada mwanamke kumaliza eda, yule mke wa tajiri bosi, sijui tumeelewana, akamwambia wasia huu kauacha mume wangu kuwa yeye akifa wewe ndio unioe, mimi niwe chini yako wewe, na mali yote iwe juu yako. Yule bwana alilia, akalia na akamuoa yule mwanamke. Kumuoa tu mwezi wa kwanza wa pili akashika mimba. Imekwenda miezi 9 kazaa pacha wanne. Sallu ala nabi. Mcheze na Qur'ani bana. Hii Qur'ani Abdul Aziz. So Qur'ani ni Qur'ani. Sasa mambo ndo hayo, kapata yote kataka nini? Kwa hiyo na sisi kuanzia leo tuwe na hamu na akhira inshallah. Allah atatupa kula la khairi. Mtanisame nilipokosea, kama nimezungumza neno baya. Binadamu mtume tu neno lake ndio lilotakasika na vitendo vyake na moyo wake. Kuomba msamaha ni wajibu, kwa sababu bila shaka nimekosea. Ndio maana ulama wanasema yastami'una alqaula, anasikiliza mtu maneno, fayattabi'una ahsana, lakini katika maneno asiyachukue yote, yale mazuri tu ndo ayafuate. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah. Hadha ma yadhharu li.